Hali isiyo ya kawaida kata ya Sinde jijini Mbeya, mwanamke aliyefahamika kwa jina la Shani Yohana ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya watoto wake wawili amekamatwa, na hapa tumsikilize mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo ndugu Ngabi Kulaba anaelezea tukio hilo.
Niwape ka historia kwa kifupi. Nilikuwa nyumbani pangu na vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada hapo kuangalia humo ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa hatukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto. Kama mlivyomuona wanaondoka naye. Sasa katoto kamoja ndio hako mmekaona mmekabeba kamefia kwa kuna hapa hako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa. Kwa hiyo zaidi na ikabidhi polisi hapa wanayo ya kuongea mawili. Ila kabla si yakabidhi polisi, kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Si kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa. Na tutazidi kufuatilia vizuri. Kwa nini amefanya hivi?
Wananchi nao walikuwa na haya ya kusema baada ya kushuhudia tukio hilo ambalo limeleta simanzi na hisia kubwa kwa watu waliofika eneo hilo wakieleza ya moyoni.
Anaitwa Asagwire, mimi ni jirani yake, na hili tukio lililotokea kweli, hilo tukio kama nihuzunisha kidogo, lakini hatuna namna, kwa sababu kila jambo linapokuwa linatokea kunakuwa na sababu zake. Limetuhuzunisha, nafikiri hata wananchi wote waliosogea mahali hapa, ni tukio la kushangaza zaidi, kwa sababu huwezi ukajichukulia hatua sheria mkononi na kuanza kufanya tukio kama hilo. Angalia sasa, kafanya tukio, kaua, anaua watoto zake ye mwenyewe, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kwa hiyo nione mbe pia wananchi wenzangu, kunapokuwa na hasira au na jambo lolote, ni vizuri sana ukajitahidi, tafuta hata sehemu, zungumza, kwa sababu wengine wanasema hata ukiweza kulia hasira inatoka. Asilimia kubwa wa Tanzania wengi wote tuna dini. Nenda hata kwa shehe, nenda kwa mchungaji, zungumza. Wakati mwingine hizo zinakuwa ni roho ambazo zimekuvaa, na roho ikishakuvaa ukishindwa kuiondoa, madhara yake ndo kama haya.